Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Yaani huyo ni mfalme, anaombwa msaada na mwananchi wake. Tutoe mfano kwamba ni rais wa nchi yetu. Tunajua rais anaweza kaamrisha kitu na kikafanyika chapu tu, yaani tena kwa haraka kabisa, akisema kwamba huyu mtu asaidiwe, huyu mtu apewe hiki, huyu mtu afanyiwe hiki, tayari inakuwa. Sasa mfalme anaombwa msaada na huyu mwanamke, anamwambia Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Hii inamaanisha kwamba bila msaada wa Mungu hata watu wengine hawawezi kukusaidia. Bila msaada wa Mungu hata ndugu zako utawalaumu bure, hawawezi kukusaidia. Bila msaada wa Mungu hata kazi unayoifanya haiwezi kukusaidia. Bila msaada wa Mungu hata biashara unayoifanya haiwezi kukusaidia. Biblia inasema kwamba Mungu ndio anayetupa nguvu ya kupata utajiri, si ndio? Sasa Mungu akiondoa ile nguvu yake utapata utajiri? Hapana. Ina maana kila kitu kwenye maisha yetu ni kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ndio chanzo kikuu kabisa cha msaada katika maisha yetu. Na ili tuwe na furaha katika maisha yetu ni pale tunapojiconnect na Mungu. Na katika kila jambo, kila jambo unapolianza, unapoendelea kulifanya, unapoendelea kufanya, na hata unapofika tamati, mshirikishe Mungu. Shida ni moja, tunaanza, ikishindikana tunamtafuta Mungu. Umepata pesa, unatafuta kufanya biashara kwa sababu jirani anafanya biashara fulani, au kwa sababu ulimwona fulani anafuga kuku amepata mafanikio, na wewe unanunua vifaranga unaenda kufuga kuku kwamba ili na wewe ufanyeje, ujikwamue kiuchumi. Lakini haujaanza kwa kuomba, haujaanza kwa kumshirikisha Mungu, unaingia tu. Sasa ukishaona kwamba sasa biashara inaharibika, kazi inaharibika, ndoa inaleta shida, wewe sijui vifaranga vyote vimekufa, ndio unakumbuka sasa kurudi kumuomba Mungu.